Yo mtazamaji wa Kasomo TV, ebana, Haji Manara amejibu. Haji Manara amemjibu Zailisa kuhusu shutuma ambazo zilikuwa zinatokea, na Haji Manara ameandika ujumbe mzito kuhusu Zailisa. Kwa ambao wafahamu ni kwamba leo zimetokea shutuma kubwa kutoka kwa Zailisa, mke halali wa ndoa wa Haji Manara, kwenda kwa Haji Manara, yani kutoka kwa Zailisa kwenda kwa Haji Manara, ambapo Zailisa ameweza kuposti baadhi ya jumbe ambazo walikuwa na chati Haji Manara na yeye, na zikionyesha kama wanagombana vile, unaona. Na Zailisa akawa amesema kwamba anadai talaka yake, lakini Haji Manara amekataa kumpa talaka na vitu vingi. Na Zailisa anasema kwamba Haji Manara anatongoza wasichana wadogo walio chini ya umri wa miaka 18, wasichana ambao wanaenda kuwatembelea pale nyumbani kwao. Haji Manara amekuwa akiwatongoza, lakini pia Haji Manara amemtongoza mtoto wa mamdogo wake Zailisa ambaye bado anasoma na waga anamlagai kwa kumtumia hela akiwa shule. So Zailisa amefunguka mengi na tuko tunasubiria tuone upande wa Haji Manara atajitetea katika namna gani. Sasa kwa upande wake Haji Manara amejibu shutuma hizo kwa kumtuhumu Zailisa kumnyima mtoto wake chakula, akielezea hali hiyo kama kitu asichoweza kuruhusu kimfikie mtoto au mzazi wake. Haji Manara ameandika au ameposti posti na kuandika maneno haya, point of no return, afu akaweka kama alama ya kucheka. Anaendelea, mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Heri nisemwe na oa sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachokihangaikia baba yake kwa jasho jingi, sikubali abadani. Mtanisamee waja wa Manani, nashukuru, aende tu. Huyo ni Haji Manara akionyesha kabisa kwamba amemchoka Zailisa, na mwisho kabisa hapo kwa kuonyesha kabisa kwamba yupo serious kwamba amemchoka Zailisa, amemalizia kwa kusema kwamba haende tu. Sasa hii posti ameshaiposti, ameposti ndani ya masaa 3 na tayari na comment 5430. Hebu ngoja nikupitishie hapo kwenye comments tuone watu wameguswa katika upande gani juu ya sakata hili. Alberto Msando ameandika, unatumia app gani kufuta picha kaka? Haji Manara akamjibu Guantomo app. Bibi Kabaye akaandika, kakaangu badili style sasa, labda ndiyo afueni yako, jaribu mtu mzima fulani hivi. Alafu mkale wenu akaandika, Dulla Makabila, dawa za mganga wetu hatimaye zimekubali bwana, afu akacheka. Elie Bennett ameandika, uzuri project yenu ni nzuri. Alafu Kago akaandika, mada hii kwenye kikao tulisimama kwako makamu mwenyekiti. Official Peace K ameandika, kaka ukipendwa na wazazi wako na ukapendwa na watoto na Mwenyezi Mungu aliokuumba no inatosha, au visokolo kwinyo visikusumbue kaka yangu. Alafu Dunia Vita akaandika, Dula Studio usiku huu. Alafu huyu Mzalendo Halisi ameandika, mkubwa tutajie tu ukumbi na tarehe tuanze kuandaa suti. Edu Kumwembe ameandika, Haji Sunday Manara, afu akaeka akacheka sana. Idrisa Sultani ameandika, hii ungeiposti hata Jumapili ili iwe kabisa Haji Sunday Manara. Alafu Zuri Comedy ameandika, nacheka ise, simu ipo full charge bando GB 100, kuna nini tena? Nick Mastori ameandika, kwa hiyo Abdalla kichwa wazi hamna kazi. Alafu Official Katorole ameandika, Manara unataka kula kuku na mayai yake, sasa inabidi tufanyie sajali hiyo. Alafu Joy Masasi ameandika, hapa Dulla Makabila anajiona ashavuka nusu fainali. Then Rashidi Wanjala ameandika, Haji mwenyewe katulia na for you anawazumu tu mnavyojimaliza. Haji sio shida zake, ameshavuka. Kesledi ameandika, msikute mnafanya kiki ya kuizimisha Simba leo, siwaamini sijui kwa nini.
Alafu mwingine huyu anaitwa Official Coach ameandika wadada msijali, kila mtu ataolewa na Haji Manara, ni swala la muda tu. Osi ameandika kila siku nasema harusi yako usipoweka, oh, chana naye, unaona tangazo. Alafu mwingine huyu anaitwa SK ameandika hana cha kutrendi kuhusu Simba, anaamua kujitrendisha, akafungwa mdomo. Teja wa muziki ameandika hila Haji acha furaha ya Simba idumu, hata wiki mtaani basi ndio muache da. Sasa 10 Simba kapindua meza, saa 5 mtoto wa zungu ananyimwa chakula tena, mwe mwe mwe. Ya, hizo ni baadhi ya comment ambazo zipo katika posti aliposti Haji Manara akijibu shutuma za mke wake Zailisa kuhusu yeye kutembea na wasichana wadogo wenye umri wa miaka 18, lakini pia kutembea na mtoto mama mdogo wa Zailisa. Lakini Haji Manara amejibu kwa kusema kwamba Zailisa yeye ana roho mbaya, anamnyima chakula mtoto wake, so hawezi kukubali mtoto wake anyimwe chakula, na akasema kabisa kwamba mama yake, baba yake na watoto wake wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Nafikiri hii ndoa itakuwa ina mengi sana na hii story itakuwa ina vitu vingi sana. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kuwa karibu na sisi, usiondoke, na nitakuletea story nzima kila ambavyo itakuwa inazidi kutokea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata habari kila zinapotoka.
Tayari. Kasomo. Anza. E bwana Shetani aggregate mnyama anakwenda nusu finali licha ya ahadi zote ulizoweka.
Ngoja, ni sawa. Natakeni wana Simba niwaambieni ukweli. Cha kwanza aliyecheza hizi mechi ni Burudoza Mwamposa. Mtumishi wa Mungu yule ndo kaja kuomba. Ngoja. Ngoja. Ngoja sawa, lakini Simba miaka mingapi anatafuta nusu? Hapa kuna mkono wa Mungu wa Burudoza. Sio kama umenielewa? Hakuna kitu kinachouma duniani kama adui kufanikiwa. Simba kuingia nusu ni bora hata ufiwa na mtoto kuliko Simba kuingia nusu. Wana Simba, nimeweka hadi ya kuniminya korodani. Msiniminye na watoto na familia. Msininyoe kipara. Mwanangu Rabiat yuko wapi? Washabiki wa Simba niwaambieni ukweli. Kamara aongezwe mshahara. Ni kipa. Lakini waache uchoyo wa kina Teba. Ila nawaambieni mnakutana na Zamalek, lakini mjue kwanza timu ambayo ilikuwa inacheza klabu bingwa ndio timu baba. Hizi za shirikishi ni Kandondo Cup. Kwa hiyo na maana tunaongea kikweli. Kama mnaniua mniue. Ila lingine wana Simba, tusisahau mama wetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Ngoja basi. Huyu mama ndo anatuletea amani, ndo anatukuzia ligi yetu. Tumpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Kama unampenda rais mpigie maisha. Ni kweli. Mheshimiwa Rais ana
E bwana Shetani wa Yanga.
semaje? Serikali iko wapi? Serikali iko wapi?
Shetani.
Naomba serikali aingilie. Msiniminye korodani jameni.